Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Jana imezinduliwa albamu ya EP ya Mbosso. Mimi nimebahatika kusikiza zile nyimbo, ni upumbavu mtupu. Leo nimesikitika sana, nakaa naingia YouTube nakutana na nyimbo ya msanii ambayo imekopiwa, wao wamefanya tena, yeye na mwenzie Mwambino wamekaa wamerudia, wameika kwenye EP yao. Very stupid. Kina Rayvanny, kina Mbosso hawana mwelekeo wa kuandika, ndio maana wanatoa nyimbo tu chuku chu chuku chu chuku chu chuku chu chuku. Hiyo ni nyimbo gani? Itavuka boda?
Hapana, hapana.
Unasikia mtu chuku chu chuku chu chuku chu chuku chu chuku chu, alafu wapumbavu wa Tanzania wanaimba, wanacheza. Alafu kesho unasimama unamwangalia Kiss Daniel anafanya show Friends sold out kwenye arena kubwa, unajiuliza mbona wenzetu wanaweza hawezi? Huwezi kumkuta Kiss Daniel anaimba upumbavu. Eti kuchu kuchu, no. Angalia nyimbo yake anatoa hii, Kafu, inaitwa Kafu. Anaongea maneno, anamsifia, anasifia mapenzi. Wewe unaimba kuchu kuchu, afu kesho unalalamika kwa nini hatupo kwenye tuzo za BET? Kwa nini hatupo kwenye tukifanya show tunaenda kufanya sebleni? Wasanii wote wanaenda kufanya show nje. Wanafanya show sebleni. Anayetuokoa sisi kwenye show za nje ni Alikiba peke yake. Hao wengine wote wanakwenda kwenye mabonaza ya watu, anaomba picha apige aonekane amejaza watu. Kumsoza kwao. Msanii Alikiba peke yake ndio anaweza kusimama show nje ya nchi, akasimama na akaheshimisha nchi peke yake. Na hii pia serikali inatakiwa imshike mkono, tuwekeze kwa Alikiba. Kwa sababu yeye ndio kaweza kusimama kwenye mataifa ya watu na akajaza watu. Mwambino kaenda Ufaransa, kaenda wapi? Anatumia show za watu kusimama, alafu anapiga stupid. Very nonsense. Kila vionjo unakopi vya wenzako, wanaweka ubunifu, creativity zao, wanaweka, wanakuja unakopi. That's very stupid. Na hawa waandishi pia, lakini na nyinyi mnazembea waandishi, nyinyi tunawalaumu kwa namna moja au nyingine, mnachangia huyu Mwambino kutuharibia mziki. Mngeanza kumkosoa kumwambia hii hatupeleki na malalamiko, lakini nyinyi kutwa anavyokatika na ule binti ya watu anakatika nao, anakatika na katika nao, akatika na katika nao, akatika na katika nao. Mnakosea waandishi. Tunatakiwa tumtenge. Huyu mwanaume mzima unakaa unalegeza pua, unaenda kutoboa pua. Toboa na kitovu sasa tukuone, tukuelewe. Kwa sababu mwanaume wewe hivi wewe umepata exposure. Wewe unaweza kutoboa pua? Unaweza kutoboa pua? Unataka kumshawishi nani? Tayari nywele kasuka, tayari pua kalegeza, tayari leo katoboa pua, kinabaki nini? Atoboe kitovu tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kijana sio mwenzetu. Ndio anapoelekea. Sasa wasanii wanakaa wanatembeza ile, katoboa pua, katoboa pua. Mnafurahia kutoboa pua mwanaume? Idadi ya wanaume mmeona kabisa research zinafanywa, idadi ya wanaume mashababi Dar es Salaam tunazidi kupungua. Kwa sababu gani? Hizi tabia mnazozichezea chezea. Mwanaume, alafu mwanaume anajirekodi anakaa chini, anatoboa pua, analebua mdomo kabisa. Katoboa pua, nimetoboa pua. Tunawapa kazi viongozi wa dini, tunawapa kazi viongozi wa utamaduni wetu, tunawapa kazi watoto wetu kujenga vizazi ambavyo vitakuwa katika maadili. Walianza kina Ben Pol kupaka mafuta, ndoa ikamshinda. Uongo kweli? Huwezi kujisababisha na mwanamke ukafanikiwa kwenye swala la ndoa hata siku moja. Haiwezekani. Na sisi tunatakiwa tuseme, tuwapige watu, tuwape mkanyo. Tusiposema sisi, nani atasema? Wanasema kila mtu ni mchunga na kila mchunga atauliza walichochungwa. Leo nikifa nitasema mbele ya Mungu niliwahi kuwakumbusha vijana wenzangu waache kujitoboa pua, kutoboa vitovu, kupaka Diprosone. Mtu alipaka Diprosone yule Mwambino, alikoboka upele, haujulikani rangi gani, alitoka madodo meusi, yote ni Diprosone. Mwanaume unapakaje mkorogo? Alafu tunakaa tunalalamika, watu wanasema mienendo ya watoto wetu inabadilika. Mienendo inabadilika kutokana na wasanii wetu ambao tumewatanguliza mbele kama vioo vya jamii. Unawezaje kutoboa pua na kupaka Diprosone? Mwanaume, mtoto wa kiume, kisa tu uongeze mvuto. Wewe unataka kumshawishi mvuto gani mwanaume mwenzio? Imagine kama mimi unataka kunishawishi kitu gani? Kesho kesho kutwa ni watu wakinifikiria vibaya ninavyoongozana na wewe, si mtihani huo? Kwa hiyo ndugu yangu, wewe umekuja Tanzania sasa hivi kuwa mpya. Hawa waliokuwepo hawatufai na waliokuwa zamani hawatufai. Wasanii wanaotufaa kama utaweza kwa heshima na taadhima, mbebe Alikiba. Harmonize alianza vizuri lakini kapotea sehemu moja baada ya kuacha kufanya kazi ya mziki na kufanya kazi ya mapenzi. Sio dhambi kufanya kazi ya mapenzi, lakini huwezi kuto kuchukua ushauri wa maana wa kuufanyia kazi kutokana na mila na desturi zetu zinavyotusema, wewe ukachukia kuambia ukweli.
Harmonize mimi nilimgroom, nilimtoa matopeni baada ya kutupwa na Mwambino, nikamtoa matopeni nikamleta. Nikamwambia Harmonize kaa hapa. Nikamcholea njia. Mimi ndio mtu wa kwanza kuandikia work plan. Mimi ndio mtu wa kwanza kumwandikia work plan, utatoka hivi, kwa sababu alivyotoka kule uchafuni akawa anafanya collab sana, nikamsema ilikuwa hapa nilifanya press. Acha kuzurura kufanya press nyingi. Nikamtoa matopeni topeni, nikampa work plan, wakaidakia wale kina jembe ni jembe kina wakaidakia, wakaipeleka ikawa nzuri. Akawa ameenda vizuri. Zambi ukifanya lazima ikutafune. Zambi ukitenda, alipokosea sehemu moja tu, kutembea na ule mtoto. Kutembea na ule mtoto aliharibu kila kitu. Hata hii production unaona sijui Killy na Cheed wametoka. Sasa hivi hataki kusaini release letter. Wakati yeye aliposhuka airport alilalamika pale. Alilalamika, oh, uchafuni, hawataki kunipa release letter mpaka nikaenda kwa rais, Rais Magufuli ndio akaingilia kati, nikapewa release letter baada ya kuzuiwa. Leo wewe mbona hutaki kutoa release letter? Tayari mkataba umeandikwa pale. Wale Cheed na Killy wamekubaliana wachukui zile milioni 10. Wanataka wapewe hatimiliki ya nyimbo zao zote. Yeye asaini pale kwa sababu mkataba wake ulikuwa wale Killy na Cheed walivyoingia Konde Gang walikubaliana. Wao wakivunja mkataba wanalipa bilioni 1. Lakini Konde Gang ikivunja mkataba watalipa milioni 10. Wale Cheed na Killy wakasema sisi hatutaki milioni 10. Hiyo milioni 10 baki nayo. Wakaenda BASATA pale wakaongea tunataka hatimiliki ya nyimbo zetu na digital platform zetu zote. Mwanasheria wao kaenda pale akakubali. Karudi wakakubaliana wakasema sawa, tumekubali milioni 10 hatutoi, tutawapa nyimbo zao zote. Umeandaliwa mkataba mpaka leo hivi ninavyokuambia hawajasaini. Mwanasheria wao wasaini. Sasa nikajiuliza, ulivyotendewa wewe wakati ule na Mwambino na wao waende kwa rais, rais akuzuie airport? Swali linakuja hivyo. Lakini mwisho wa siku nikajagundua sio tatizo lake, ni laana. Harmonize anajua sana kuimba. Anajua sana kuimba. Mimi nimezunguruka mikoa mikadhaa kwenye tamasha kubwa la Fiesta. Ana nafasi yake kwa jamii. Lakini ukiwa huna nuru na baraka ya Mungu huwezi kufanikiwa. Sasa hivi kila mtu anamuona mchawi. Angela mchawi, anayemsimamia Angela mchawi, Cheed mchawi, Killy mchawi, Mwijaku mchawi. Kwa sababu gani? Una laana. Sasa ile laana mpaka uitoe ndio utotoona sisi wachawi. Wewe wa kugombana na meneja wake Mjerumani, wa kugombana, wa kujibizana na jembe ni jembe, wa kujibizana naye. Hakutaka EP itoke juu leo. Lakini majibizano yake yeye anajifanya Mungu kila mtu. Sasa matokeo yake mbele kiza, alipo hajui anaenda wapi. Sasa hivi kila mtu anamuona mbaya. Mimi naandikia message hivi lirefu. Analalamika, oh hivi na hivi na hivi. Oh, unalalamikaje wakati umekosea mwenyewe? Usinipe lawama mimi. Lakini kama utaweza kuwekeza, wekeza sehemu mbili. Wekeza kwa Alikiba, lakini huyu Harmonize usiwekeze sasa hivi. Usubiri mpaka atubu laana, kwa sababu inaomtafuna ni laana, si chochote. Anajua kuandika, anajua kila kitu. Laana ndio inamtafuna. Na siku si nyingi mtaona kuna laana nyingine itamwangukia. Malipo ni hapa hapa duniani. Hakuna mtu aliyofanya uzinifu akaacha salama. Mtafutieni mzinifu mmoja alofanikiwa nyinyi kama mnamjua. Mzinifu mmoja bwana, huyu alikuwa mzinifu kafanikiwa. Mtajieni. Mtajieni mzinifu mmoja alofanikiwa, hata mmoja. Hakuna. Wazinifu wote wanaangukia kichwa choo cha kike. Na ndio hicho anachokupitia yeye. Sasa yeye kila mtu atamuona mbaya. Kwa hiyo mimi nimwambie tu ndugu yangu, swaiba wangu, huyu kijana mwenzetu ana exposure, amekuja hapa akaa anatafuta wasanii. Nikamzuia kwenda kwenye takataka zile za Temeke.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.